Amen. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu ambaye unaendelea kufuatilia maarifa mbalimbali ya kimungu. Asante kwa ajili ya uwepo wako. Siri za Biblia, mimi naitwa Innocent Mashauri na tumepata kibali leo kwa ajili ya kufahamu jambo la msingi sana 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 ambalo limekuwa ni kama likiwasumbua watu wengi na messages zimekuwa nyingi sana. Watu wanatamani sana kuelewa maana halisi ya hiki ambacho tunatamani tujifunze kwa siku ya leo. Nataka nikufahamishe maana ya ndoto 12 kibibilia ambazo watu wengi huwa wanaota, yani ndoto 12 kibibilia. Na huenda ukawa we ni mmoja kati ya watu ambao huenda wanaota ndoto mojawapo ama mbili ama tatu, na wakati mwingine hata zote 12 huenda umeshawahi kuziota na unazichukulia kawaida. Sasa leo nataka nikufahamishe maana kamili ya ndoto 12 ambazo watu wengi huwa wanaziota. Na ndoto ni muhimu sana katika ulimwengu wa roho. Yaani tunapokuwa tumelala, miili yetu ndio inakuwa imelala, lakini roho zetu huwa hazilali. Na hivyo kunakuwa na mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanaendelea ama yanatendeka katika ulimwengu wa roho. Sasa somo la ndoto ni somo pana sana sana, na ni vigumu sana kuliandaa na kugusa kila kipengele kama ambavyo ningetamani kufanya. Kwa hiyo lengo la hiki ambacho nakizungumza siku ya leo ni kukupa tu mtaji ili uweze kuelewa maana ya baadhi ya ndoto chache ambazo umekuwa ukiziota, na hii itakusaidia hata unapokuwa unaota, kwa sababu unahitaji kuelewa ambacho unatakiwa ukiombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama ambavyo nilishawahi kukuambia pia, baada ya kuzungumza masuala ya ndoto katika baadhi ya mafundisho ambayo yanapatikana nyuma kwenye posti za nyuma, unaweza ukafuatilia kwenye channel yetu ya Siri za Biblia na ukaelewa zaidi. Kuna ndoto za kutoka kwa Mungu kama tunavyoambiwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Ndoto za kutoka kwa shetani pia zipo kama tunavyoambiwa kwenye kitabu cha Ayubu 7 mstari wa 14 mpaka 15. Na pia kuna ndoto ambazo ni matokeo ya shughuli nyingi. Kwenye Matendo sura ya 2 mstari wa 17 neno la Mungu linasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Unaona, hili ni swala la kimungu kabisa. Lakini kuhusiana na ndoto za kishetani ambazo pia zipo, naomba nikufahamishe kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 7 mstari wa 14 mpaka 15. Neno la Mungu linasema, ndipo uniitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono, hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya. Hizi ni ndoto za shetani pia. Lakini pia kuna ndoto ambazo ni matokeo ya shughuli nyingi. Mara nyingi tumekuwa tukifanya majukumu mengi sana mchana, asubuhi. Sasa kuna ndoto unapokuwa unalala, kuna ndoto zinakuja kutokana na shughuli nyingi ambazo tunakuwa tunazifanya. Naomba nikufahamishe hivyo kutoka kwenye kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 5 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema kwamba kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto ambazo zinatokana na shughuli nyingi hazina madhara yoyote, kwa sababu hii ni akili tu ambayo inakuwa inarudia mambo ambayo yalitokea ama yaliyokuwa yanaendelea katika fikra za mtu ama katika fikra zako. Lakini ndoto za kutoka kwa Mungu au ndoto ambazo zinatoka kwa shetani, hizi sio ndoto za kupuuzia. Naomba unielewe vizuri. Haupaswi kabisa kupuuzia ndoto ambayo inatoka kwa shetani ama ndoto ambayo inatoka kwa Mungu. Lakini sasa labda tufahamu, utajuaje ndoto hii inatoka kwa shetani na ndoto hii inatoka kwa Mungu? Yaani utajuaje huyu ni Mungu kabisa anasema na mimi na huyu ni shetani anasema na mimi? Ndoto siku zote zimegawanyika katika makundi mawili makubwa kabisa, makundi mawili. Cha kwanza, ndoto ni mlango wa roho ya Mungu au ya shetani kuingia kwa mtu ambaye anaota. Tunaweza tukasoma hivyo hasa katika habari za Suleiman kuwa alipokea roho ya hekima iliyokuwa kwenye ndoto kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 5 mpaka 15. Natamani nikupitishe haraka hapo. Neno la Mungu linasema, na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleiman katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Suleiman akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe, nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme, mimi mtumwa wako, badala ya Daudi baba yangu. Mimi ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana.
ya kuwa Suleiman ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapatakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapatakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Naye Suleiman akaamka, na kumbe ni ndoto. Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana, akatoa sadaka za kuteketezwa, akatoa na sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wake wote. Umeona hiyo habari? Huo ni mfano halisi kabisa wa ndoto ambayo inatoka kwa Mungu. Lakini pia Mungu alimtokea Yakobo kwenye ndoto na akamwambia kwamba mataifa yote watabarikiwa kupitia wewe. Kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 10 mpaka 15. Neno la Mungu linasema, Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu anapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Umeona? Lakini pia tunaposoma jinsi pepo alivyompitia Ayubu akiwa amelala kwenye Ayubu sura ya 4, na hapa ndipo utapata lile kundi ambalo mtu anaota ndoto, lakini kitu anaota kinakuwa kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Hilo ni jambo la kwanza kati ya yale makundi mawili ambayo nilikwambia nitakufahamisha. Ndoto ni mlango wa roho ya Mungu au ya shetani, hilo ni la kwanza. Lakini la pili, ndoto ni moja kati ya njia rahisi ambayo Mungu anatumia kuwasiliana na wanadamu. Sasa zamani Mungu alikuwa anaongea na watu kwa kupitia manabii, lakini siku hizi Mungu anasema na sisi kwa kupitia Yesu Kristo. Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili. Neno la Mungu linasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi anasema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Mwandishi anaposema kwamba Mungu kusema nasi kupitia Yesu, maana yake anasema nasi kupitia neno lake. Sasa kumbuka, kusikia huja kwa neno la Kristo kama tunavyoambiwa kwenye kitabu cha Warumi 10:17. Kwa sababu watu wengi hawana neno, ukweli ni kwamba hawawezi kabisa kumsikia Mungu wakati anaposema. Na Mungu anapotumia ndoto kuzungumza na mtu, tafsiri yake ni kwamba tafsiri yake inapatikana kwenye neno lake. Na ndio maana hakuna ndoto ambayo unaweza kuota isiwe na jibu kwenye Biblia. Amini ninachokwambia, iwe imetoka kwa Mungu au imetoka kwa shetani, majawabu yake lazima yanapatikana kwenye Biblia. Sasa njia pekee ya kuelewa ndoto zako zina maana gani ni kuwa na neno la kutosha ili uweze kusikia sauti ya Mungu. Lakini pia hakikisha unamuomba sana Mungu ili akupe karama ya kutafsiri ndoto. Mfano, unapoota ndoto labda juu ya mnyama fulani kama vile nyoka, inabidi uelewe nafasi ya nyoka kwenye ulimwengu wa roho baada ya Mungu kufanya uumbaji. Lakini pia unaweza ukaota labda ng'ombe anakukimbiza, inabidi uelewe pia ng'ombe anamaanisha nini kibibilia. Lakini pia kitendo kinachotokea kwenye ndoto nacho kinaweza kukuambia maana halisi ya ndoto. Mfano, labda umeota unakimbizwa na nyoka au umeumwa na nyoka. Hizo ni maana mbili tofauti. Sasa zifuatazo ni ndoto ambazo huwa zinatokea kwa watu wengi sana, na natamani tuangalie maana zake. Leo tunatazama maana 12 ya ndoto kibibilia ambazo watu wengi sana huwa wanaziota. Hakikisha unafuatilia sehemu ya pili. Hizi ni siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Subscribe YouTube channel yetu usipitwe na sehemu inayofuata. Mungu akubariki sana.